Jeshi la Mtu Mmoja, One Man Army, sehemu ya 4, Season 1. Season 1 ya simulizi hii inapatikana yote kabisa sasa hivi ndani ya WhatsApp kwa kulipia shilingi 3000 tu kwa kutuma kwenda nambari yetu ya simu 0677062012. Jina ni Simulizi Mix Entertainment, na kisha tucheki WhatsApp kwa nambari hiyo ili tuweze kukutumia sehemu zote kabisa inbox ya simu yako sasa hivi na uweze kuburudika kwa simulizi nzuri kabisa ya action. Nikukumbushe tu mtunzi wa simulizi hii ni Frank Masai, msimuliaji wako ni mimi director kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix, Kinondoni Studio, jijini Dar es Salaam. Katika sehemu ya tatu ya simulizi hii tuliishia pale ambapo Lisa alikuwa ameitwa na Muba sambamba na Marocha katika nyumba yao ya siri ambayo ina kila kitu, vifaa vyote vya upelelezi, na ilikuwa imegundulika kwamba mume wa Lisa yani Gana anaushirikiana na yule jambazi Lobo katika kufanya mambo yao. Je, ilikuwaje? Hapa tunaendelea sehemu ya 4. Kwa hiyo mume wa Lisa anashirikiana na Robo? Hilo ndio jibu. Marocha akamjibu kifupi na kumwacha Muba bila swali, na badala yake akatoa simu yake na kubofya namba kadhaa za simu na kumpigia Lisa. Basi ukimya ulitawala ndani ya gari aliyoichukua Muba kwenda Kivule yalipo makazi mapya ya FISSA ndogo ikiongozwa na Marocha. Ukimya huo ni kwa sababu Lisa alimchimba mkwara ambao Muba alikubali yaishe kuliko kuzidi kuchonga mdomo wake. Baada ya dakika kadhaa walikuwa wamekwisha fika kwenye nyumba hiyo ambayo wanaitumia kama makazi yao. He, Marocha, leo upo huku? Lisa alimuita mkuu wake jina ambalo walishazoeana kuitana shuleni. Leo nimekuja kuwatembelea ise. Marocha akajibu kwa tabasamu. Haya, karibu. Lisa aliongea kwa sauti ya furaha huku akisogea kwenye kochi lililo sebuleni pale alipofikia. Hey, Martina, ujambo mama? Marocha alimsalimia Martina mtoto wa Lisa. Sijambo, shikamoo. Maraba, mimi ni Anko Marocha eh. Shikamoo Anko Marocha. Leo sherehe yake ya kuzaliwa. Nikupe zawadi nisikupe? Marocha alimuuliza kwa furaha Martina. Nipe anko. Martina naye akajibu kwa mikono yake akiipunga kama vile anaungua. Marocha akatabasamu baada ya kumwona mtoto yule yu mwenye furaha kiasi kile. Akaenda chumba fulani kisha akatoka na baiskeli moja ya rangi ya pinki, rangi ambayo hakuna watoto wa kike wasioipenda. Asante anko. Martina alimshukuru Marocha na kumkumbatia kwa nguvu. Haya Martina, nenda na yule pale mkaendeshe baskeli huko. Marocha alimkabidhi Martina kwa jamaa mmoja ambaye alimchukua Martina na kumpeleka uani mwa nyumba ile walipoanza kufurahia zawadi hiyo. Okay Lisa, nimekuita hapa kukuambia kuwa FISSA tumefukuzwa kazi, lakini tutarudi baada ya mambo fulani kukamilika. FISSA kwa sasa wameingia watu wapya, lakini watu ambao kwangu mimi siwapi hata nafasi. Marocha akaweka tuo kabla ya kuanza kutiririka. Sasa kwa kuanzia, tuanze na kazi ya kutafuta ukweli kuhusu Lobo. Ila kwanza nataka kusikia kama upo tayari kufanya kazi na sisi. Marocha akatupa swali kabla hajaendelea na mengine. Nimezaliwa kufanya hivyo. Siwezi kukataa na wakati huyo ndio mimi. Lisa akajibu kwa kujiamini na Marocha akamchukua mwanadada huyu jasiri na kwenda naye kwenye chumba maalum kwa ajili ya upelelezi. Wakati huo Muba alikuwa kimya akiwafuata wafanyakazi wenzake kwa nyuma. Kazi yetu inaanzia hapa. Marocha akamuonesha gari ambalo walingamua namba zake. Maelezo kadhaa yakaanza baada ya kumuonesha gari lile. Hiyo yote ni katika kumueleza Lisa ili aelewe nini sababu ya kuoneshwa picha hiyo. Sasa tumekwisha fuatilia ile gari la nani, na nataka wewe na Muba muongozane hadi kwa huyu bwana kisha mumhoji maswali kadhaa. Kama hatojibu basi tumieni mbinu za kumchukua na kumleta huku, atajibu tu. Marocha akamaliza maongezi yale na kuwatazama watu wale. Hamna tatizo, ila naomba mkae na Martina vizuri. Lisa akatoa ombi na kuchukua dhana kadhaa kwa ajili ya kujilinda na kujitambulisha, yaani vitambulisho. Baada ya hapo akatoka nje na kuwaacha Muba na Marocha wakiwa na opereta na wao wakijadiliana. Mkuu, wakati nazimia nilikwambia nilimuona mtu kwenye hii gari. Mtu huyo ni Gana, mume wa Lisa. Kitu kilichonifanya nijue ni kibanio cha Martina, maana ni sawa na kile ambacho kilimwaga sumu kwenye ile nyumba.
Na mbaya zaidi, huyu mtoto anafundishwa ujasusi na baba yake. Muba akatoa taarifa kadha wa kadha hadi pale aliporidhika, ndipo alipoamua kutoka nje akiongozana na Marocha. Hicho kibanio ni lazima kibaki ili tujue ni wapi kimetoka, Marocha aliongea huku akiendelea kwenda sehemu nyingine. Sawa mkuu, ngoja sisi tuende. Muba alikubali wakati alipofika sebuleni na kumuona Lisa akiwa anawasubiri. Umemwaga kijana wetu? Marocha alimuuliza Lisa kama kamwaga Martina. Ndiyo, naona ana tatizo. Yupo na furaha kweli kweli yani. Lisa akajibu kwa kinyanyuka, ambapo alitoka nje na kukwea gari ambalo waliandaliwa kwa ajili ya kwenda walipopanga. Majira ya saa 1 jioni, Muba, Lisa wakiwa na dereva wao walifika eneo la Sinza na moja kwa moja wakaenda nyumba ambayo walipata maelezo kuwa mtuhumiwa wao anapatikana. Lakini cha kushangaza, walipofika walikuta watu wamefurika na vilio vikisikika huku na kule. Walisogea na kuuliza kuna nini, wakajibiwa kuwa mzee Mofo ambaye ndiye waliyemtafuta amefariki dunia kwa kuchinjwa kama kuku. Ilikuwa ni hadithi ya kusikitisha kwenye kila kichwa cha aliyesikia, lakini hakuna ambaye alikuwa tayari kuingilia hayo masuala kwa kuwashuku ni watu fulani. Lisa, tunafanyaje sasa? Doa limeshaingia kwenye nguo nyeupe kama unavyoona. Muba alimuuliza Lisa baada ya kufuata watu kadhaa na watu hao kutotoa ushirikiano wowote katika kujibu. Mambo magumu hapa Muba, ila tujitahidi kuonana na mke wake kabla hajaenda mazikoni hiyo kesho. Lisa alishauri huko macho yakiwa ametua mbele ya mwanamke mmoja mnene kiasi na mwenye weupe wa asili. Alikuwa katika majonzi mazito na baadhi ya wanawake wenzake walikuwa pembeni yake wakimpoza kwa maneno mazuri. Mara kwa mara aligonga kifua chake na kuwa mtu wa kulalamika kwa lugha ya Kidigo. Sawa sawa. Yaonekana kuna jambo analalamika kwa sababu ya kifo cha mume wake. Ikibidi tumtoe pale sasa hivi na tukamhoji pembeni. Muba alishauri kitu ambacho Lisa hakukawia kukifanya. Akasogea hadi pale ambapo yule mwanamke analia, kisha kwa chati akamuomba watoke eneo lile mara moja wakazungumze. Ilikuwa ni ngumu kwa mwanadada yule kukubali, lakini baada ya Lisa kujitambulisha vema, hatimaye mwanamke yule alikubali kwenda naye katika chumba ambacho aliona ni sawa kwa kumpasha yote yaliyojiri. Sijui dada yangu, roho inaniuma sana kumpoteza mume wangu. Ila yote hayo ni kwa sababu ya upinzani wa kibiashara tu. Wamenulia mume wangu ofisini kwake, na kisha kwenye ukuta ule wakaandika duka la roho. Ni maneno ya yule mwanamke akijaribu kuelezea kilichokuwa kinaendelea mbele ya Lisa. Wakati huo Muba alikuwa nje. Ofisi yake ipo wapi? Zipo Ukonga Madafu. Okay, ngoja tuende huko tukaangalie taarifa yote. Naomba funguo za huko na kibali pia. Lisa aliongea na yule dada kisha akamwacha akatafuta anachokihitaji. Baada ya sekunde kadhaa, mke wa Mofo alikuwa amekamata funguo za ofisi zile za akiba na karatasi moja ambayo itasimama kama kibali. Lisa akapokea vitu hivyo kisha akataka kutoka mle ndani. Lakini ni kama mke wa Mofo alikuwa kasahau jambo. Akamuita huku akiwa na uoga mkubwa machoni mwake. Dada, maisha yangu pia yako hatarini kwa sababu ya mume wangu. Roho yangu pia ipo dukani. Njia ya kuinunua ni kutosema ukweli juu ya hili jambo. Lakini siwezi nikakaa na siri kwa sababu tayari mume wangu siko naye tena. Naomba nikwambie wewe. Mke wa Mofo alikuwa akiangalia huku na huku wakati akitamka haya. Niambie dada yangu. Lisa akaongea na kujaribu kumshika mkono akimkarisha kwenye kitanda cha chumba kile. Mume wangu alikuwa anauza madawa ya kulevya na ni mshirika mkubwa wa makundi haya makubwa ya kuuza madawa. Watu kama mafia ya kuuza na kadhalika, alishirikiana nao sana. Baada ya kuona kapata mafanikio, akaomba kujitoa kundini ili aendeshe maisha yake kihalali. Kitendo hicho kilimpa machaguo mawili. Kama anataka kujitoa basi auze roho yake au anunue. Yaani akikataa kununua roho yake akubali kufilisiwa. Angetaka kuuza basi afe, lakini mali zibaki chini ya familia yako. Wakampa siku mbili za kununua au kuuza. Mume wangu akazani ni utani na hakuna ambaye ataweza kumuua. Akajizatiti na kuweka walinzi nyumbani na popote pale alipokuwepo. Siku ya pili ilipotimia tu, mume wangu akauawa na maiti kukutwa ofisini huku mwili wake ukiwa umekaa kwenye kochi na kichwa kikiwa juu ya meza. Mke wa Mofo alianza kueleza maelezo aliyojua yeye. Hiyo kampuni ni yake kweli? Lisa akamtupia swali lingine na kumfanya yule dada kuzidi kuwa na mashaka. Ila kwa kuwa aliyavulia maji nguo, basi kuyaoga ni njia inayofuata.
Si ya kwake, na ndio ofisi kubwa ya kusambaza madawa ya kulevya hapa nchini Tanzania, akajibu dada wa watu. Sasa ipo chini ya nani? Mke wa Mofo akaangalia tena pande kadha wa kadha, ijapokuwa chumba kile walikuwemo watu wawili tu. Akasogea karibu zaidi na Lisa kwa sauti ya chini akaanza kujibu. Ipo chini ya tajiri mmoja hivi Kimya kikamkumba dada yule. Hakumaliza sentensi yake, na Lisa alipomwangalia mwanamke mwenzake alishuhudia akidondoka kitandani kama mzigo, huku damu zikimvuja kichwani palipokuwa pana tobo ya risasi. Ukuta nao ulikuwa umechafuka kwa damu hizo. Yote hayo yalitokea saa 2 usiku kwa bastola ambayo imefungwa kifaa cha kuzuia mlio wa risasi. Ikamtoa uhai mke wa Mofo. Lisa akatazama huko na huko, lakini hakuona chanzo cha risasi ile. Akajaribu kuona dirishani, ndipo alipoona dirisha limefunguliwa kidogo. Yeye akafungua lote kisha akapitia hapo hapo kwa sababu kulikuwa hakuna kizuizi kikubwa cha yeye kutopita. Alipotoka alikutana na teke zito la uso. Hajakaa sawa kiakili, akakutana na ngumi tena ya uso iliyomrudisha nyuma zaidi kimawazo. Hadi anakuja kutulia na kukaa sawa, tayari alishapokea kipigo cha maana toka kwa mtu ambaye hakumuona. Alisikia vishindo vya kukimbia, ndipo na yeye akajaribu kukimbia. Wakati huo lile eneo la nyuma lilikuwa hakuna mtu. Katika kukimbia alimuona mtu yule akimalizia kuruka geti kubwa la nyumba ile, naye ilimbidi kuruka na kutua nje. Akakuta mtu wake anahangaika kuwasha pikipiki aliyokuja nayo. Huo ndo ukawa upenyo pekee wa Lisa kujitambulisha katika nyanja za mapigano. Teke zito la kifuani lilimkuta yule mtu na kumrusha nyuma ya pikipiki ile. Kabla hajanyanyuka, Lisa akateleza chini chini na kumkunguta teke lingine la uso. Adui wa Lisa akadhani ataishia hapo, kumbe mwenzake ndio kwanza anayaanza. Sarakasi mbili za kujipetua kwenda nyuma zikapigwa na Lisa, kisha akamaliza na kujitupa kwenye tumbo la adui yake. Hapo akasikia sauti kali ikitoka kwenye kinywa cha mtu yule. Kumbe ni mwanamke. Lisa akajikuta akiropoka baada ya sauti ile. Kwa mavazi ya kininja aliyovaa mtu yule, ni ngumu kujua ni jinsia gani. Baada ya kipigo akajitambulisha kwa mlio huo wa kike. Lisa akajisahau kidogo, na huo ndo ulikuwa wasaa wa yule adui yake kupitisha miguu yake shingoni mwa Lisa kisha kumkaba kwa nguvu bila kumwachia. Kila Lisa alipojaribu kufurukuta hakuchomoka, na badala yake loba ikawa inazidi kumbana hadi akasariti amri na kuzimia pale pale. Hapo yule mwanamke ninja akawahi pikipiki yake na kuipa kiki ya nguvu, nayo ikakubali sheria. Mwendo wa ajabu ukachukua nafasi yake baada ya kuwaka na kuondoka eneo hilo, huku akimwacha Lisa hana fahamu. Lisa, Lisa, Lisa. Sauti ya mwangu ilisikia kwenye masikio ya Lisa. Akajaribu kuyafumbua macho na kuona nani anayemuita. Ilikuwa ni ngumu kwake kurudiwa na fikra zake, lakini alijitahidi na kufanikiwa kufungua milango yake ya fahamu. Sura za rafiki au wafanyakazi wenzake aliziona zikiwa zinamtazama. Akatulia dakika kama tatu kisha akafyonza baada ya kukumbuka tukio zima lililotokea nyumbani kwa mzee Mofo. Mbwa yule ni kweli hayuko peke yake. Leo nimepambana na mwanamke mwingine. Lisa aliongea kwa kinyanyuka kwenye kitanda ambacho alikuwa kalazwa. Ni katika nyumba ile ile ya Kivule ndipo aliporudishwa tena. Vipi hali yako lakini? Marocha alimuuliza Lisa. Nitakuwa vizuri. Martina yuko wapi? Lisa alimkumbuka mwanae. Yupo chumba cha mapumziko kalala, akajibiwa. Kwani saa hivi ni saa ngapi? Ni saa 4 hii. Oh Mungu wangu, sijui mume wangu atakuwaje. Usijali, tumempa taarifa kuwa upo kwetu na utarudi kesho. Lisa akapumua pumzi ya ahueni kisha akatulia kitandani na kuanza kumsimulia mkasa mzima ambao ulitokea. Da, hawa watu sio wa kuchezea kabisa. Wapo vema kila idara yani. Hapa cha msingi jitahidi kucheza na silaha tu. Muba akatoa ushauri kabla hawajamwacha Lisa peke yake mle chumbani. Sasa kama ulivyoona, tumepoteza chanzo kingine. Hapa tumebaki na hicho kibanio tu. Tumejaribu kufuatilia vinapotoka, tumegundua ni Marasia. Huko itabidi uende peke yako Muba. Marocha alikuwa akimpa mchakato mwingine wa kufanya Muba. Mkuu, kwa nini tusimwambie ukweli Lisa na tushirikiane naye kupambana? Wajua siwezi peke yangu. Tumwambie tu ukweli.
Muba alitoa ushauri ambao Marocha aliinamisha kichwa chake chini kabla hajatoa maamuzi. Wajua ni ngumu sana. Halafu maisha ya Lisa tutaweka matatani zaidi. Marocha akatoa jibu. Lakini hata hivyo siku akijua tayari maisha yake yatakuwa yako hatarini. Muba aliweka neno ambalo nalo halikuwa baya. Okay, tutamwambia, lakini sio leo wala kesho. Hiyo ni kwa usalama mwanae zaidi. Marocha aliongea. Kwani mtoto naye ana nini? Mtoto wao alafu wa mzuru? Muba akapatwa na mshangao. Marocha akamsogelea Muba pale alipo kisha akaanza kwa kumgonga gonga begani. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Tuyaache hayo. Nishatoa neno na litimizwe, utaenda Marasha. Marocha akamaliza. Sitaenda kama uwezi kumwambia ukweli Lisa. Lisa hapaswi ambiwe ukweli. Muba alimfuata mkuu wake na kumwambia maneno hayo kwa msisitizo. Mnataka kunificha nini? Lisa akatokea na kuwauliza Marocha na Muba huku wakiangaliana kwa zamu. Mnataka kunifanya na mimi mtoto mdogo eh? Niambieni mlichokificha. Yawezekana hata yule mtu aliyemuua mke wa Mofo mlinitegea nyie. Tangu natoka kule Kitunda, huyu alikuwa ananiangalia kwa mashaka. Sasa nataka mniambie ukweli sasa hivi. Lisa akaweka mkazo kwenye akitakacho huku sauti yake ikiwa katika hasira. Lisa, tulia. Kila kitu kitakuwa sawa na kila. Hakumalizia kauli Marocha ikawa imekatwa na Lisa. Sitaki maelezo ya kipumbavu kama hayo. Nataka muwe straight katika majibu mnayoyataka. Nini mnanificha? Mume wako anashirikiana na Robo. Marocha akamwambia Lisa na kuondoka lile eneo huku akiwa kakunja sura yake. Akabaki Muba ambaye alikuwa akimtazama Lisa aliyekuwa katika mkanganyiko wa hali ya juu baada ya maneno yale. Haiwezekani. Lisa akatamka hayo huku taratibu akishuka na kujikuta akikaa chini. Ni kweli Lisa. Na ndiye niliyemuona mara ya mwisho kabla sijazimia ile juzi wakati nyumba yangu inalipuliwa. Muba alichomelea ukweli ambao anaujua. Na hata hicho kibanio cha mwanao kinafanana na kile ambacho kilitema sumu kule na kuua wenzetu kule nyumbani. Na inawezekana hata yule uliyepambana naye kakuacha kwa sababu ya ukaribu wako na Gana. Muba akamaliza huku naye akienda na kukaa pale alipokaa Lisa. Yawezekana ile picha ya Martina aliyoonyesha Robo wakati tumemkamata kampa yeye Gana. Kama kampa yeye, basi tayari anajua siri nyingi sana zinazotuhusu. Lisa akaamua kufunguka. Ni kweli kakuwekea GPS katika mifuko yako mingi sana unayokuja nayo kazini. GPS hizo ni ngumu sana kujulikana pale unapokuwa na vifaa vya FISSA kwani GPS hizo ni za plastiki na hazitumii aina yoyote ile ya umeme. Muba akamtobolea ukweli uliokuwa mgumu kuamini kwa yeyote mwenye mapenzi. Okay, sasa naanza kupata picha kwa nini anamfundisha Martina kutumia silaha. Mjinga sana yule. Kesho naenda kumuua. Lisa aliongea kwa kiapo na kunyanyua uso wake ambapo alikutana na uso wa Marocha ukiwa anamtazama kwa makini. Lisa, hata ukipewa miaka 20 ya kumua Gana hutoweza. Yule umuonavyo sivyo alivyo. Ni heri ukutane na treni ya umeme lelini kuliko kukutana na uso halisi wa yule mtu. Tutakupoteza dakika 0 tu. Marocha alimtahadharisha Lisa kwa maneno machache. Sasa nitafanyaje? Lisa alimuuliza Marocha. Cha msingi ni wewe kutulia hapa, hatofika mtu hapa. Au kama waweza kurudi kwako basi ujifanye hujui lolote. Na kingine, mtu wako anafundishwa kulenga huku akionyeshwa picha ya Frank. Marocha akamaliza na kuelekea chumba kilichokuwa na mitambo ya kipelelezi. Akamwacha Lisa akiwa kakodoa macho asijue ni nini afanye kwa wakati ule. Muba naye akanyanyuka na kuondoka eneo lile akiwa na amani kiasi baada ya Lisa kugundua ukweli. Kesho yake asubuhi Lisa alikuwa wa kwanza kuamka na kumtazama mwanae kama kaamka. Alipomwona hajaamka akatoa simu yake ambayo alibadilishiwa na akina Muba kisha akampigia mumewe. Nakuja asubuhi hii Gana, naomba nikukute. Lisa aliongea na upande wa pili ukamjibu, akamwamsha mtoto wake na kumuuliza maswali ambayo alikuwa anayauliza Muba kwenye gari. Hiyo picha ambayo anakuonyesha yupoje huyo mtu? Swali mojawapo la Lisa kwenda kwa Martina. Mweusi hivi, mrefu kiasi, ana nywele za kung'aa na nyeusi. Martina alimjibu Lisa majibu ambayo yalimfanya apumue kwa shida. Okay, basi tuende nyumbani kwa baba eh. Leo tutamwaga na kuja kukaa huku, si ndio eh? Lisa akamwambia mwanaye huku akijitahidi kuchongesha tabasamu. Haya mama.
Martina alijibu kwa furaha, hasa kwa sababu atakuwa karibu na mama yake kuliko kipindi chochote cha maisha yake. Nitakuwa nyumbani tu leo na sitaondoka kabisa, Lisa alikuwa anamwambia Gana huku akiwa na tabasamu kana kwamba hajui kitu. Alishaondoka kivule na sasa alikuwa uso kwa uso na Gana wakitazamana. Okay, basi mimi naelekea ofisini. Nitarudi usiku leo, Gana aliongea na kumpa busu dogo mke wake. Akatoka nje na kuondoka zake. Baada ya saa moja, Lisa alikuwa akitupia nguo zake haraka haraka kwenye begi lake kwa lengo la kuondoka katika nyumba ile. Akafanikiwa hilo na hata kuandika ujumbe ambao atauacha mezani baada ya kuondoka. Akanyanyua begi lake na tayari kuondoka nje ya chumba chake, akatoka na kuanza kuelekea sebuleni huku akiita jina la Martina. Una safari mke wangu? Macho ya Lisa hayakuamini pale alipomkuta Gana kakaa sebuleni na Martina ambaye alikuwa hana habari wala kuhisi kitu kibaya. Lisa akashindwa kujitetea na badala yake akawa anatetemeka huku akimwangalia mwanaye ambaye Gana alikuwa akizilaza nywele zake kwa taratibu. Gana akanyanyuka pale kochini na kumfuata Lisa kisha akampora karatasi aliyokuwa kaikamata. Ni ujumbe ambao alikuwa kauandika Lisa na kutaka kuuacha mezani kabla ya kuondoka. Kwa hiyo umekwisha nifahamu. Safi sana. Ndio mpelelezi unavyotakiwa kuwa. Gana aliongea hayo baada ya kusoma ujumbe ule. Hakuishia hapo. Yule mwanaume akaongea kwenye kina sauti alichokuwa akivaa. Baada ya dakika mbili akaingia msichana ambaye Martina alipomuona alimkimbilia na kumkumbatia kwa furaha akimuita mama mdogo. Lisa alikuwa akatoa macho asiamini kile anachokiona mbele yake. Ni mzimu au ni nini? Huyu ndo alikuwa anapambana naye jana Lisa. Gana akaongea kwa utaratibu kama kawaida yake. Zakia, Lisa akaita kwa mshangao asiamini kile akionacho. Ndio mimi Lisa, mchumba wa Mubarak. Princess Mubarak au Muba. Mtu aliyeitwa Zakia alijibu kwa nyodo nyingi huku akimpapasa Martina kwa upendo. Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Marocha aliongea haya hapo jana. Lisa akajikuta akiropoka. Kuna muda unatakiwa kutambua kuwa hakuna siri inayodumu katika moyo wa mtu. Ukikuta siri imedumu baina yenu wawili, basi ujue ipo karibuni kuvunjika. Umenificha jambo dogo sana Lisa, na kila siku nilikuwa nasubiri ulitamke, lakini ulishindwa kuniambia. Sijui ni mke wa aina gani wewe. Gana alikuwa akiongea kwa umakini, hasa akitaka Martina asiyasikie yale maongezi. Baada ya kujua kuwa sina uwezo wa kuzalisha, nikatafuta ukweli juu ya hiki kijimtu ninachokilea, kishetani kipya kidogodogo. Gana alinyoosha kidole kwa Martina wakati analopoka maneno haya. Usimuite mwanangu ya majina, we mshenzi mkubwa. Lisa kwa umakini akajikuta akimkaribia Gana. Nikafuatilia kwa umakini sana kuhusu kishetani cha nani, ndipo nikapekua vitu vyako na kukutana na ile picha iliyokuonesha Kamanda Robo. Hapo ndipo nikajua kishetani baba yake ni yule mbwa muoga, mbwa anayeogopa kurudi nchini kwako kurowea nchi za watu. A coward. Lisa akajikuta akijawa na hasira na kurusha mkono wake, lakini Gana aliudaka vema na kumkamata Lisa kiuno, wakawa kama wachezao nyimbo za taratibu. Baada ya kugundua kuwa ni mtoto wa yule muoga au mzamiaji, nikaamua kutafuta ukweli zaidi. Nikamtafuta baba yako na kumuuliza kuhusu hali ile. Gana alikuwa akiongea taratibu huku bado kamkamata Lisa kiuno na kucheza naye blues. Jinsi baba yako alivyokuwa mjinga, akaanza kuniomba msamaha kama vile mimi ni Mungu. Lakini kwa bahati mbaya alinikuta mimi sio yule niwezaye kucheka kama katuni. Akanikuta ni Gana mwingine kabisa kwa hii mikono yangu. Gana akamwachia Lisa na kukunja mikono yake hadi misuli kadhaa ikatutumka na kumuonesha ukubwa wa mwili wake. Nikamnyonga baba yako hadi akafa hapo hapo. Hiyo ndio ikawa ahueni kwangu Lisa. Nikapunguza hasira zangu kihivyo. Gana alimaliza akiwa na tabasamu pana kana kwamba kile akiongeacho ni kitamu sana kukimeza. Martina, nenda na mama mdogo wako kule nyumba nyingine. Mimi nitakuja na mama eh. Gana alimwambia Martina ambaye hakupinga lolote bali akajawa na furaha hasa kwa kuwa huko kuna raha na starehe kila aina kwa watoto. Bye mama, Martina akamwaga mama yake huku akiwa ana furaha tele. Mwage mtoto wako Lisa. Gana akamnongoneza Lisa, lakini Lisa hakufanya chochote zaidi ya kupumua kwa kasi kutokana na hasira.
zitoshindilia akilini mwake. Kama hutaki basi mwache aende. Lisa akashuhudia mwanae akiondoka bila kuaga. We mshenzi, kumbe ndio uliyemua baba yangu. Lisa akamsukuma Gana aliyekuwa akicheka kwa nyodo kutokana na hali ambayo Lisa alikuwa nayo. Tena baada ya kumuua, tukavumisha kiharusi ndicho kilichombeba yule Marekani. Pesa tu. Gana akazidi kumjaza hasira Lisa. Lisa akaanza kumpiga ngumi nyingi kila mahala yule mwanaume, lakini ngumi zile zilikuwa ni kama kumpiga mwizi kwa ndala. Hazikumuumiza. Lisa akajikuta akiishiwa nguvu sababu ya hasira na hizo ngumi alizokuwa anazitupa ovyo ovyo. Umemaliza wife? Gana aliuliza huku akiwa na tabasamu pana usoni pake. Okay, sasa ni muda wa wewe kwenda kumsalimia baba yako huko kuzimu. Nadhani kakumisi sana. Gana akaongea huku akianza kumfuata taratibu Lisa ambaye alianza kusogea nyuma nyuma huku akitetemeka na maneno ya Marochi akimrudia kichwani mwake, ni heri ukutane na treni ya umeme lelini kuliko kukutana na sura halisi ya Gana. Mwisho wa safari ya Lisa ilikuwa ni kugota ukutani ambako alishindwa kwenda zaidi nyuma. Midomo yako ni midomo ambayo nilienjoy sana nilipokuwa nikinyonya. Ni milaini na inatoa sauti nyororo pale unapokutana na kitu kitamu. You're so sweet my sweet Lisa. Maneno hayo yaliongozana na mkono wa kuume wa Gana kushika midomo hiyo mwanana ya kiumbe Lisa. Hakuishia hapo, akashuka hadi kifuani na kuanza kumyamenya matiti murua na yenye mvuto aliyobarikiwa kuumbwa nayo Lisa. Hapa ndipo ubovu wangu ulipo. Always nilijihisi mwenye bahati kula mbivu kama hizi. Hakika zilinipeleka katika sayari nyingine ya kimahaba. Kama usingekuwa na kosa hilo ulilofanya, ningeendelea kula kifua hiki mwanana. Akatoka kifuani Gana na kuhamia katika kiuno chembamba kilichochimbia ndani kiasi kisha kikaibuka tena kwa chini kwa shepu moja matata. Oh Lisa, unanichanganya na hichi kiuno chako hasa pale kinapozunguka katika maumbile yangu. Ulinichanganya kwa kweli, ulinichanganya kwa kila hali we mwanamke. Kiuno chako hakifiki kwa yule waziri malaya wa wanawake. Alikuwa anajitahidi sana kukilandisha, lakini kama kabana na prize ya kiuno, kiuno kigumu kama kinu. Gana akacheka sana kutokana na maneno hayo, akaendelea. Najua utashangaa, lakini ndio hivyo ilivyo. Nilikuwa nachepuka naye mara kwa mara kwa sababu ya miradi anayomiliki, lakini alifanya kosa moja tu ndilo lilompeleka kaburini mpumbavu yule. Sijui alitumwa na nani kunichunguza, akakosea, akagusa pasipogusika. Nikampa roho yake robo, na robo hakufanya makosa, akampa masaa. Akashindwa kutimiza kuachia madaraka na kuondoka nchini. Roho yake ikawa yetu baada ya kushindwa kuinunua. Gana alizidi kumtisha Lisa ambaye alikuwa anatetemeka kama mgonjwa wa tetanus. Naam, huo ni mwisho wa sehemu ya 4 ya simulizi yetu bomba kweli kweli itwayo Jeshi la Mtu Mmoja. Bado hatujamuona mwanajeshi, tunaona majambazi. Na je, Lisa Maharapa ataweza kupona katika mkono wa huyu jamaa Gana the Great? Tukutane katika sehemu ya 5, lakini kumbuka simulizi hii unaweza ukaipata yote mpaka mwisho sasa hivi season 1 sehemu ya kwanza mpaka ya 10 kwa kulipia shilingi 3000 tu, na ukaweza kutumiwa yote WhatsApp inbox sasa hivi, ukaweza kuendelea kuburudika na simulizi nzuri kweli kweli. Jeshi la Mtu Mmoja. Bado hatujamjua mwanajeshi, tukimjua utaenjoy kweli kweli. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 5, mtunzi akiwa ni Frank Masai, msimuliaji nikiwa ni mimi Director Owen, ni kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam.